Mapenzi yanazidi kuwa moto, huba linazidi kukolea kati ya Zari na huyo mume wake wa sasa ama boyfriend wake wa sasa. Na nowadays umeona kabisa kuna maisha ambayo wameamua kuyaishi kama ya kulala pamoja na kuamka pamoja, mambo mengi sana wanakuwa wanayafanya kwa pamoja, mpaka watu sasa wanaanza kusema Zari, mbona hapa sasa tutaanza kuwasahau na watoto wako, kwa sababu Zari kipindi kile alikuwa anatumia muda mwingi sana akiwa na watoto na watu walikuwa wanafurahishwa kweli. Wanasema Zari ni mtu ambaye hata akiwa busy na kazi lakini anahakikisha kwamba akirudi nyumbani ajifungie chumbani, anakuwa na muda na watoto. Lakini leo hii hata tukiulizana mara ya mwisho kumuona Zari na watoto ni lini, utaanza kuhesabu kweli na usikumbuke, kwa sababu amekuwa akiutumia muda wake mwingi sana kwa huyo boyfriend wake. Ni story ambayo nilikusogezea siku ya jana na tukajadili hapa mawili matatu, jambo ambalo kuna wengine linawakwaza, kuna wengine ndo hivyo. Sasa ukiwa na boyfriend lazima uweze kumpatia muda na yeye, ukizingatia watoto wale washakuwa wakubwa bana. Sasa hapo ndo unajiuliza kwamba yeye na mume wake huyo ambaye ni kama wanaishi pamoja sasa hivi wanaishi kwenye nyumba gani? Hapo hapo kwa watoto ama sehemu nyingine? Zari bana, licha ya kwamba watu wamemnanga kwamba amekuwa na maisha ya kuiga kweli kweli, na huyu boyfriend wake ni kama wanatafuta trend hivi ama kiki kumuiga Kajala pamoja na Harmonize kutokana na vitu ambavyo wanavifanya, kuona kwamba wana make, I mean headline ama wanakuwa na attention sana, kwa nao wameamua kutambaa na vitu vile vile. Sasa ukiachana na hilo, kuna hiki kitu ambacho nimekuja nacho hapa, nahitaji tujadili na tuweze kupata majibu. Ni kwa nini Zari anafanya hivi? Hataki boyfriend wake huyo asemweseme ama anyambuliwe huku yeye akishuhudia kwenye upande wake wa comment ama ni nini? Zari amekuwa anamposti sana boyfriend wake, hatukatai, lakini watu wanajiuliza ni kwa nini anamposti tu kule Insta story? Kwa nini anamposti Snapchat tu? Kwa nini hamweki hapo kwenye hiyo yani posti za kawaida tu kwamba inakaa hapo? Kwa sababu unapoweka Insta story ama unapoweka Snapchat ina disappear after 24 hours. Yani baada ya siku moja inaondoka. Lakini ukiweka kule kwenye posti za kawaida ni kuondoka mpaka uamue kuifuta wewe. Lakini ni tayari utawachia watu ule mlango wa nini, wa kucomment, unajua, wa kupita pale muda wote, wa kuchukua ile picha labda ufute ile comment section. Na mara nyingi mtu asipofanya hivyo basi anakuwa na ile hali ya uoga fulani hivi. Ina maana Zari bado hajawazoea tu wabongo, ama hataki wabongo waanze kumdisidisi mpenzi wake, kwa sababu unavyoposti picha ya mpenzi wako ama unapoposti matukio yote ukiwa na mpenzi wako ukaweka pale pap, alafu ukafungulia comment, hakika watu watakuja pale na mapovu yao sio ya nchi hii. Na hivi ni kama damu hazijaendana hivi na huyu mume wa Zari sasa hivi. Unajua Zari kuna watu wengine wanakuwa nao Watanzania wanakuwa wanawapenda kweli kweli. Damu zinaendana, wanasema licha ya kwamba ni hivyo lakini mbona katulia naye ni mzuri ni nini, kama kuna nani Dark Stallion vile. Yes, walikuwa wakipiga picha na Zari wanapendeza, afu yule hakuwa mdogo kama huyu hapa, huyu wa sasa hivi na yule aliyepita. Sasa hivi amefululiza kuwa na vijana wadogo wadogo, ndio maana kama wabongo wanarusha zaidi makombora, kwa sababu wanamwona Zari ni mtu mzima hivyo, alafu inakuwa kama ni aibu kudeti na mtu ambaye ni wa rika la mtoto wake wa kwanza, wamepishana miaka kadhaa tu, kwa sababu inasemekana huyu boyfriend wake wa sasa ana miaka 25. Sasa tunajiuliza ni kwa nini Zari amekuwa haposti hivyo? Ni kwa nini anaweka tu kule Snapchat kwa sana? Snapchat ndio amekuwa anajiachia sana na huyu boyfriend wake. Hata ukienda muda wowote unaweza ukakutana na posti zao mara kwa mara. Kama muda si mrefu nimepita pale, unafahamu leo Ijumaa, Zarina Hassan amepiga zake baibui lake, mavazi ya stara kabisa yanayoendana na siku. Sasa sijui anaenda kuswali ama ni vipi, lakini yule mwanamume naye amepiga kanzu yake na koti la suti. Unaona wako kwenye gari, sijui anaelekea wapi. Na mara nyingi sana kama jana jioni pia wameweza kushare picha wakiwa gym. Yes, na hata yes juzi walishare picha wakiwa gym. Kwa ni watu ambao wanayaishi yale maisha ambao unaona kabisa hawa ni watu ambao wapo wote, yani wapo pamoja muda wote. Sasa ni kwa nini anaficha ficha? Unajua matukio mengi sana ya Zari huwa tunayapata kutoka, sometimes unalikuta tu papo, haujui hata limetokea wapi, lakini ukienda kwa Zari sio kwamba niende aliyeposti. Sometimes huwa inatokea hivyo, lakini kwa sasa hivi wengi sana wanakuwa na viposti, sasa watu wanajiuliza mbona huku hatuvioni jamani. Sasa au hataki kujiachia ile watu wa mnange nange sana, kwa sababu unavyoweka Insta story na unavyoweka Snapchat, especially.
La Snapchat ndo anaweza, anapenda sana kuweka kuliko Insta story. Kule Snapchat ni ngumu sana, unajua kuna wengine hawawezi kudownload, namna ya kudownload video kutoka kule. Ndo hiko ambacho anatukomoa kwamba anajua kabisa kwamba huku watu kuja ni ngumu sana, alafu ni wachache sana ambao wanajua ili niweze kuichukua hii video tuweze tukaweke kule kikaoni, nafanyaje fanyaje. Kwa hiyo ndo hiko ambacho anachokifanya, lakini kile ambacho mimi najua ni kwamba ukiwa na boyfriend bana, mambo ni kujiachia. Kuna mwingine nilimsikia akisema mimi akiniposti napenda ama vile kwamba yani akianza tu kuniposti yeye na mimi namposti. Kwa maisha ya mahusiano watu wanafurahia zaidi kama mdada akipostiwa na mwanaume wake anafurahia zaidi, kama mwanaume akipostiwa na mwanamke wake anakuwa anafurahia, japokuwa kuna wengine hawapendi. Na ndio maana Zari kuna wale wengine ambao hatukuwahi kabisa kuwaonaga. Yes, tunaona tu kuanzia kifuani kushuka chini, lakini uso hatujawahi kuwaona mpaka leo hii. Pengine hawakuwa hawataki, walikuwa hawataki kabisa nini, yani zile show off. Unajua kila mmoja anakujaga na misingi yake ama misimamo yake. Kwa hiyo Zari ni mtu ambaye anapenda sana, anapenda sana, lakini wanaume wengine wanaokutana nao wanakuwa hawapendi zile show off, hawapendi kujulikana. Na ndio maana mostly labda yule GK Chopper ndio tulikuwa tunafahamu hata Instagram account yake anatumia jina gani, lakini baadaye tukaja kufahamu kwamba yule alikuwa anataka fancy tu, alikuwa anataka umaarufu, alimlipa Zari. Je, huyu wa sasa hivi yeye anataka kitu gani? Na yeye anataka umaarufu. Mara kwanza tuliambiwa ni shemeji yake, na maana Zari ameamua kudate na shemeji yake sasa kutoka kwa rafiki, yani ni rafiki wa yule mume wake Ivan. Yes, ndo tuliambiwa hivyo, na kadri siku zinavyozidi kwenda unaona kabisa huu sio ushemeji, huu ni mahusiano kabisa, ndo yapo hivyo. Yani ni watu ambao wana date, wapo kwenye mahusiano kabisa. Sasa ni kwa nini Zari anashindwa kujiachia naye? Anachokihofia ni nini? Ama bado hajawazoea Wabongo? Maana ni kweli Wabongo ukiingia kwenye 18 zao kwa mfano siku ndo akaposti hapo, kamposti huyo bwana wake pale kwenye Instagram kawaida tu, akaruhusu comment. Hiyo mvua itakayoonyesha comment na hisi Zari hataweza kuikalia kimya. Yes, hataweza kabisa kuikalia kimya. Na huyu boyfriend wake wa sasa bado hajawahi kumzungumzia wale wanaomdisi na yeye. Naelekea tu huko anavuta subira tu, siku atakapo, yani tutakapoingia kwenye 18 zake ndo tutakoma. Yani bado kabisa hajalizungumzia hili swala. Last time alizungumzia tu kuhusiana na mambo yake, anafanya kile ambacho anakipenda yeye na kadhalika. Lakini pia alizungumza kwamba nimekuja sijaenda kumuona Mama Dangote kwa sababu 1 2 3, lakini watu kumdisi mume wake kwamba ana umri mdogo, sijui ana nini, bado hajatujibu. Kwa hiyo huenda hataki kabisa kusikia hizo story, bora hata aambiwe kwamba imetokea hivi, lakini kuliko yeye kushuhudia kwenye upande wake wa comment kwenye nanilia kwenye Instagram page yake akutane na hayo mambo, watu mnamtusi ama mnamkejeli bebe wake. Kwa kweli sometimes unakuwa unajisikia vibaya hivi, kwa na mpenzi wangu mimi kusemwa hivi kweli. Kwa ndo maana Zari anashindwaga kuvumilia, kichambo chake sio cha nchi hii, ndo maana hataki kabisa pengine. Lakini sasa Zari, mtu unajua kujua kwamba umeposti Instagram, Insta story ama kujua kwamba umeposti Snapchat huwa inachukua muda sana, lakini ukiweka pale mtu kila akienda naona pale inakuwa ni jambo zuri bana. Hebu tufanyie hivyo, usitufanyie vibaya wenzako. Anyway, huyu ni Zari. Najua wapo wengine pia ambao maisha yao yamehamia Snapchat sasa hivi. Ukienda kwa Hamisa Mobetto, ukienda kwa Zuchu, ukienda kwa nani, vitu ambavyo hata Paula, mambo ambayo mengi sana wanayoyafanya wanayatupia kule Snapchat. Instagram huko wanakuwa hawaweki. Sijajua ni kwa nini Snapchat kuna kitu gani, ama ni zile filter ndo zinakuwa nzuri, zinapendezesha zaidi, ndo kitu ambacho wanakipenda kuliko huku kawaida. Lakini hilo ni swala ambalo watu wamejadili, wanatamani kujua kwamba Zari ni kwa nini hataki mume wake kukaangwa, hataki huyo mume wake kusemwa, kwa sababu anajua kabisa kwamba once atakapomweka tu pale, basi hilo shambulio kutoka kwa wabongo sio la nchi hii, kwa sababu nakuwa nimewafungulia kabisa kwamba wazungumze wanachokizungumza, kwa sababu wabongo hawajatokea kabisa, yani wametokea kama kumchukia hivi, kama damu hazijaendana hivi na huyu mwanaume wa sasa. Ndio maana sometimes anamwambia yuko serious, hacheki, hafanyi nini, muda mwingine sijui anamwambiaje, yukoje yukoje. Kwa hiyo anasubiri tu ile siku atakayopostiwa pale rasmi na Zari mwenyewe pale, ndo yani ndo aanze kushusha hiyo mvua ya comments. Lakini Zari amekuwa bado hajatuachia uwanja huo, kwa sababu anajua akili zetu wa bongo zaidi, anatupia tu mambo yake huko Snapchat akiwa mara nyingi na huyu mume wake wa sasa. Sijui anaishi wote ama ni vipi jamani. Anyway, achilia comment yako juu ya hili, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kubaki nasi. Nikutakie.